Refresh.
Okay, so tukirudi on the other side, we have Nikki wa Pili, Mheshimiwa DC wa Kisarawe. It's an honor having you leo kwenye Refresh. Lakini leo bwana, hatuzungumzii mambo ya maendeleo ya Kisarawe au mambo ya UDC. Leo naomba tuzungumze na wewe kama msanii wa tasnia pia ambao umekuwepo kwenye industry for a long time. So kuna vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea bana kwenye mitandao ya kijamii and kwa namna moja ama nyingine vinachangamsha kidogo, and it's funny because wasanii tofauti tofauti wapo nje wakifanya shows na tour, especially kwa upande wa Marekani. We have Diamond Platnumz, tuna Harmonize pia naye yupo Marekani. Inavyoonekana ni kwamba kuna kuwa na ushindani shaji fulani ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii na wasanii wakichekana wao kwa wao kutokana na kutokujaza show au labda show yake haijaenda mbali au haijakiki na vitu kama hivyo. Kwetu sisi tunapenda kuona wasanii wakiwa wako nchi za ugenini kama Marekani, kwa sababu ni moja kati ya njia ya kutambulisha muziki wetu globally na kuufikisha mbali. So tukirudi kwa upande wa pili, Nikki yeye bwana, ili swala halijampendeza kabisa.
Mimi nakubali ushindani wa kibiashara, tushindane kibiashara na kiubunifu na kadhalika, lakini sijui msanii mmoja akijaribu kumfedhesha mwingine, sioni kama inaweza kuwa ina matokeo mazuri kibiashara. Sijui, maybe labda inaweza kusababisha watu wawafuatilie zaidi, lakini mimi naamini tunapotoka nje tunauza bidhaa. Kwa hiyo hii bidhaa ikifanya, mimi nikiwa New York nikafanya show, bidhaa ikafanya vizuri, watu wengine wanaweza kupenda kuiconsume au kuitumia hiyo bidhaa. Kwa mimi nasema ushindani wa kikazi uwepo kama kawaida, lakini tuwe pia na vision ya kutizama industry kwa pamoja. Mimi naamini Bongo Flava inavyovuka mipaka mwa Tanzania ni bidhaa hii, ni bidhaa moja, na the more itapata walaji wengi, ndio pia wazalishaji wengi tunaweza kuzalisha hiyo bidhaa. Kwa mimi nafikiria tukitoka nje ya nchi, muhimu tuwe na vision ya kiindustry zaidi kuliko vision ya mtu mmoja. Kwangu mimi naamini kama kumefanyika wasanii wawili wamefanya show, kama kuna mmoja labda show yake imefanya vizuri, twende nayo hiyo. Tuibebe, tuwaaminishe watu kwamba hii bidhaa inalika na inafanya vizuri. Umenielewa? Lakini kama kuna show haijafanya vizuri, tunapoipromote tunaonesha kwamba hii bidhaa yetu haikubaliki sokoni. Kwa sababu ile ni bidhaa moja inatuwakilisha sisi wote. So mimi nafikiri kazi yetu ni kuaminisha kwamba hii bidhaa inakubalika sokoni, ili wazalishaji wengi huku nyuma, ambao kwa maana ya wasanii, waendelee kuzalisha na watoke nje wakauze hiyo bidhaa sokoni. Kwa hiyo hauwezi kutaka kuuza bidhaa ambayo unaenda kuichafua sokoni. Mimi siamini katika hilo. Yes.
Ila nadhani wanaomiliki hizi peji za mitandao na wanaopromote vitu ambavyo si sahihi wana mlengo wa kuona pengine wanamshusha msanii, hawaoni kama wanashusha mziki wao kiujumla. Ungependa kuambia nini?
Mimi nataka niseme kwamba ukimshusha msanii, kumbuka hata page pia zinategemea habari za wasanii na mambo yao. Ukiwashusha wasanii na wewe unajishusha, kwa sababu page zinataka content, wasanii ndio content zao. Kwa wakati mwingine pia unaweza kujikuta wewe pia unakata mkono unaokulisha bila kujua. Msanii akishuka ni hasara kwa page, ni hasara kwa media, ni hasara kwa watu wengi. Msanii anapopanda ni content kwa page, ni content kwa media, ni kodi kwa nchi, ni ajira, ni kujenga imani kwa wengine pia kufanya hivyo. Kwa hiyo sometimes hata mtu mwingine ambaye anafanya jitihada za kumshia msanii anaharibu naye industry yote, kwa sababu mwisho wa siku entertainment industry ni ya kwetu wote. Either wewe ni blogger, wewe ni mtu wa kwenye Instagram, wewe ni mtu wa sijui niseme YouTube, hii ni industry yetu. Na hii industry yetu bidhaa yake ni content, na mpaka sasa hivi content kubwa yenye nguvu ni mziki na wanamziki. Kwa hiyo ukimwangusha msanii, ukiangusha na mziki, unaangusha content. Kwa hiyo ile page yako wewe utaweka nini?
Hapa katikati Alikiba aliachia album yake ya Only One King, and Baghdadi kupitia Instagram page yake aliweka wazi kukutana na maharamia ambao wanaiuza CD zenye ngoma zote ambazo zinapatikana katika album ya Alikiba. Sasa hili swala kiukweli sio zuri na halijaonekana kuwapendeza wasanii wengi sana, kwa sababu ni moja kati ya njia ya kuwa bring down. Lakini Mheshimiwa Nikki wa Pili akiwa kama msanii lakini pia ni Anayewakilisha wasanii pia serikalini, lakini pia anafanya kazi, so by any means pia anaiwakilisha serikali, naye ana neno kuhusiana na haya ambayo yanaendelea juu ya hawa maharamia wanaouza kazi za wasanii bila kibali maalum au bila ridhaa ya msanii.
Nafikiri kama serikali ni tunatakiwa tufikirie zaidi hawa pirates pia unaweza kuwatumia kama sehemu ya kudistribute na kusambaza mziki. Lakini pia tubuni njia nyingi za kuwafikia pia watu, kwa sababu pia mtu mwingine ananunua mziki kwa pirate kwa sababu pirate anamfikia. Kwa hiyo tunaweza tukafikiria hao pirates tunaweza tukawafanya wakawa rasmi, wakauza huo mziki wakapata kidogo na msanii naye akapata kidogo. Lakini pia tukatengeneza njia nyingine pia mbadala za kusambaza mziki. Kwa hiyo ni kutizama katika engo zote, lakini pia kuwa wakali na kusimamia sheria. Lakini pia pirate kidunia wapo tu, hamna mtu ambaye hakuna watu ambao hawai pirated. Kwa hiyo cha msingi ni sisi ni kuangalia kwamba tunachukuaje faida ya pirate wako. Lakini mimi naamini tukifikiria namna ya kuwafanya kama ni mfumo wa usambazaji, hata tukaweka senti fulani wao wapate na sisi tupate, ni safi, kwa sababu saa nyingine pia pirate inaweza kufikisha mziki ambapo wewe huwezi kufikisha wala hauna mfumo wa kufikisha pale. Yeah.
Ulishaikuta album yenu ya Weusi iko mtaani inauzwa na labda mlishachukua jukumu aina lolote la kuhakikisha kwamba haiendelei kuwa pembeni ya hivyo?
Hakuna msanii ambaye nyimbo zake hazijawahi kuuzwa au kuwa pirated. Hiyo nitasema ukweli. Na pia ukipambana na pirate moja pia bado hujasolve tatizo. Kwa hiyo lazima kutengeneza misingi mikubwa na ya kudumu ambayo sio itasolve, kwa sababu si kama utasolve 100%, lakini sio mbaya kama ukipunguza hilo tatizo labda kwa 60%. Yeah.
Ushawahi kuona na ukashuhudia kazi zenu zinauzwa macho kwa macho, uso kwa uso?
Nimeshawahi kuona mara kibao tu.
Jukumu gani ulichukua na huyo uliomkuta pengine kitu gani kilitokea?
Mimi naamini kwamba kwanza kwa kipindi kile pirates ulikuwa ukimpeleka mahakamani pia fine ilikuwa ni ndogo. Na ukipambana na pirates mmoja wa Mwenge tayari kuna mwingine yupo Tabata na kadhalika. Kwa hiyo either tuchukue maamuzi makubwa. Kwa hiyo kama tunasimamia pirate, tunasimamia pirate nchi nzima wanafuatiliwa. Kama tunawarasimisha tuwarasimishe. Kama tunakuja na mfumo mbadala wa kusambaza mziki tuje nao.
Refresh.